Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyo kawaida, kila hatua kwetu nasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hii nitaileta kwako wewe ndugu yangu ambaye unaye mkeo ambaye mnaishi vizuri kwa amani na faraja na furaha ya hali ya aina yake. Nakwambia yaseme sana maneno haya, mtamkie mkeo, mwambie dhahir hali nafsi yako inatabasam kwa furaha, mwambie kaifa la ajinnu bika waljununu khalqun lak, ni vipi basi mimi nisiwe mwenda wazimu wa mahaba na mapenzi kwako wewe mke wangu, hali ya kuwa na huu wenda wazimu wa mahaba na mapenzi ya kupenda wewe nimeumbiwa katika hali ya namna hiyo. Lakini walainu la tara ghairaka, lakini na umwambie kadhalika mkeo, hali unatabasam na furaha, jicho langu limeumbwa kwa ajili ya kuona uzuri wako na siye kwa ajili ya kumtazama mwingine. Lakini kadhalika umwambie walhaninu la yadhkuruni illa bik, lakini kadhalika huruma yangu bila shaka hainionyeshi wapi mahala natakiwa nipeleke isipokuwa kwako. Yaeleze maneno haya, mwambie mkeo hali ya kuwa moyo wako unatabasam na nafsi inaonyesha tabasam ya hali ya juu. Lakini umwambie walhurufu la taktubu illa lak wa fik, lakini mwambie na harufi zote kila ninapoandika basi zinanionyesha kurejea katika kuandika harufi zinazotengeneza jina lako kwa furaha, amani, faraja na hali ya aina yake. Hivyo lau kama utayafanya haya, ndoa yako itajaa amani na hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi najitahidi sana kuyafanya haya nyumbani kwangu, faraja, amani, furaha inatawala. Nawe jitahidi kuyafanya haya kuanzia sasa, utaona faraja, amani, furaha ikitawala nyumbani kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa Zanzibar wani na safari inaelekea kuelekea katika ardhi ya Zanzibar, nawe tumia usafiri huu, kheri kubwa itapatikana, mazuri yatakwenda kufanikiwa biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.